Tumeelewana hivyo eh?
Rudia hapo.
Na rudia hapo Sheikh.
Eh?
Rudia tuelewe vizuri Sheikh.
Kawaida mwenye shida ndo anatakana afanye nini?
Asaidiwe.
Lakini leo hii mwenye shida ndo anatakana atusaidie sisi ambao hatuna Eh.
shida.
Si nitaona hapa. Umeelewana? Mimi napenda sana kuzungumza vitu kwa sababu vinanikera mno.
Ni sahihi Sheikh. Sheikh Masudi Sahihi.
Tumeelewana eh? Utakuta daftari pale, daftari tulochanga haziwezi kufika hata 100,000. Chakula kinacholiwa pale ni cha milioni 1. Nani katoa? Mfiwa na watu wake. Mimi sipendi hiyo kitu yani.
Naam.
Wewe kama unaona ni uzuri kula. Hakiliki yani tunafanya dhulma. Mimi nawaambieni. Tuko pamoja eh? Kabisa. Tena mtu anakwenda pale mwingine hivi ninavyoambia kuna watu wamebeba ndizi kwenye mifuko hivi. Za kuiva. Kwamba msosi upo. Tena akifika anauliza, ah, kwani pilau iko wapi? Hayo maswala uliza harusini.
Anadai na kachumbari.
Na kachumbari pia anauliza. Haturidhiki sisi matumbo haya jamani. Tubadilike yani. Mimi hapa naongea na watu wote yani.
Amina.
Si Muislamu si Mkristo, wote sisi ni binadamu.
Naam.
Tuweni na imani ya kusaidia watu wenye shida. Tuko pamoja eh?
Naam Sheikh.
Mimi natosha kwa leo. Jamani, tumuombeni maiti wetu.
Amin.
Na kila mtu azungumze tu neno hili hata kwa Kiswahili.
Naam.
Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Ndio maneno ya kuombea huyo. E Mwenyezi Mungu mthibitishie kauli thabit, ajibu maswala ambayo anatakiwa. Allahumma thabbituhu bilqawli thabit. Allahumma ighfir laha warhamha waskanaha fil janna. Allahumma ighfir lihayina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahaytahu minna fa ahayhi ala al-iman wa man tafaitahu minna fatawaffahu ala al-islam. Allahumma ighfir lana wa laha. Allahumma ighfir lana wa laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuna kitu kimoja nimesahau. Watu wasije wakachukulia Waislamu wanazikaje na kuwaje. Kuna nguo hapa imeletwa ya kutoka kwenye jeneza kufunikwa hapa juu.
Naam.
Watu najua watu hataki kuuliza. Ulizeni.
Ulizeni juu, naam.
Kitu kiona hukijui uliza ndio utajua. Usijiseme. Ile nguo maana yake kubwa kwa upande wa wanawake. Mwanamke yote anapozikwa inafunikwa.
Naam.
Lakini moja kazi yake ni stara. Mwanamke ni mtu wa kustiriwa. Msione hivyo wanavyotembea ovyo ovyo hivyo, hasara kwao. Mwanamke ni mtu wa kustiriwa. Kwa hivyo inafunikwa, kazi yake moja ni stara.
Naam.
Kazi ya pili, watu wanavuta vuta ile ni hewa iingie kwa hawa ambao wako ndani.
Hewa
Basi
ni hivyo tu. Naam Sheikh.
Kumeingia sururu hapa ndani, watu wametia speli na sururu wakati maiti kaingizwa huko. Wasije wakafikiri maiti anacharangwa. Hapana.
Kwa naongeza mwana ndani.
Walikuwa wanaongeza sehemu ya kukaa vizuri, ilikuwa ni nyembamba.
Naam Sheikh.
Tuondoke na picha hiyo.
Amina Sheikh wangu.
Tuko pamoja eh?
Amina.
Bora hivyo.
Bora umetukumbusha Sheikh.